Kwa majina naitwa Zahra Ismail, ni mlezi wa kituo cha watoto walemavu Nazar Foundation kipatikanacho Tegeta Wazo, mtaa wa Kisanga B. Lakini pia ni mzazi mwenye mtoto mlemavu, hivyo nasimama kwa ajili ya kuwakilisha wamama wenye watoto walemavu na kusimamia haki na stahiki za watoto walemavu. Karibuni sana Nazar Foundation.
Kituo chako kina muda gani?
Kituo changu tangu na harakia na pambania usajili mpaka sasa ni zaidi ya miaka 6. Ndio.
Okay. Ni kipi kilisababisha ufungue kituo cha watoto ambao ni walemavu?
Okay. Kilichonisababisha kufungua kituo cha watoto walemavu, kwanza kabisa naweza kusema ulezi uko ndani yangu, kwa sababu katika makuzi yangu nimekuwa katika kituo cha watoto yatima cha Sinza cha Kuama. Mungu amrehemu mlezi wangu, alishafariki, mlezi wa kituo kile. Pale nililea, nikahudumia watoto, nikapata ndoa yangu kutokea pale, nikapata kazi yangu kutoka pale ya walimu, basi nikaenda kuanza maisha yangu peke yangu. Lakini katika maisha ndio nilijaliwa kupata watoto, lakini katika watoto wangu nilipata mtoto mlemavu ambaye kwa bahati mbaya ilileta changamoto, hivyo ndoa ikawa ni changamoto. Kama unavyojua, si wa baba wote wanakubali watoto walemavu. Then ikanilazimu kusimama peke yangu na watoto, na nikaona hata hii sio changamoto bali ni tunu kutoka kwa Mungu. Huenda anayo sababu aliyoishusha kwangu kwamba nifanye kazi yake na si kazi nyingine. Hivyo nikaamua kuanzisha familia ya watoto wangu hawa walemavu na kusajili na kusimama nao, na kile nilichokipata katika stahiki zangu, kile tulichokivuna katika ndoa yangu, basi tulivyogawana ile stahiki ndo nililipa pango tulilopo hapa katika kituo changu. Basi nikaanza kuishi na watoto hawa nikiwa nafanya huduma mbili muhimu kwao. Moja ni kushiriki katika kutoa huduma ya physiotherapy nikishirikiana na walimu wa elimu maalum kutoka Patandi ambao niko nao, nafanya nao kazi katika timu ya Nazar Foundation. Lakini pia huwa nahusiana na madokta katika hospitali za jirani, ma specialist, I mean physiotherapist katika huduma hiyo, lakini pia kuwapa elimu ya awali na elimu ya utambuzi, kwa maana watoto wengi unakuta wametoka katika mazingira magumu na hawakutani na watu, wanafungiwa ndani. Hivyo wanavyonifikia, basi huduma ya kwanza ni kuwapa huduma ya socialization, elimu ya socialization, ili mtoto aweze kujitambua na kutambua wenzie, basi kuona kwamba yuko sawa na wenzie na aweze kushirikiana nao katika michezo, elimu na maisha mengine.
Okay. Kuanzishwa kwa kituo hichi ni jitihada zako binafsi, wewe mwenyewe binafsi au kuna mtu nyuma yako ambaye anakusupport?
Kiukweli kuanzishwa kwa kituo hiki hakuna jitihada za mtu mwingine, nilianza mimi kama mimi. Lakini kumbuka hakuna kitu au kazi unaweza ukaifanya peke yako. Kuna sehemu utahitaji support ya watu, utahitaji mawazo, utahitaji kushikwa mkono ili ufike pahala ama ufanikishe malengo katika kile ambacho umekiamua. So mimi nilikuwa na wazo, nilikuwa na nia, nilikuwa na moyo, nilikuwa na maono dhidi ya hawa watoto wenye ulemavu. Kwa hivyo nikaamua kufanya hii kazi. Lakini katika kusajili na kuanzisha hiki kituo nilikuwa nikishirikiana na wadau mbalimbali. Kwanza walezi na viongozi wa kituo cha Chakuama kule ambako nililelewa mimi, kituo kile cha watoto yatima. Lakini pia nilihusianisha na walezi wa vituo mbalimbali ambao niliomba ushauri na tips za kuendelea kufanya kazi katika usahihi na sio tu kufanya kazi vile ninavyojua mimi, kwa sababu si kila kitu najua. Mimi nina moyo na nia Labda njia nimebahatika kuipata kidogo ya kuweza kufanikiwa kusajili na kusimama, lakini bado nahitaji kushirikiana na watu mbalimbali. Kwa hivyo mimi ni mwanzilishi, lakini siko peke yangu, nashirikiana na watu.
Hapo hapo tumeona siku za nyuma kadhaa tuliona Aziz Ki na Isi alikuja hapa na Dr. Kumbuka, wakaja kutoa misaada ambao walikuwa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Nataka kuambia Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Global TV, nini changamoto yako ambayo inakufesi sasa hivi na nini unakiomba kutoka kwao?
Nashukuru sana. Kiukweli changamoto ni kubwa sana. Hasa ukiangalia kituo hiki cha Nazar Foundation ni kituo cha watoto maalum, watoto walemavu. Kwa hiyo mahitaji yao ni makubwa na ni mengi zaidi kuliko vituo vya watoto yatima wa kawaida na vinginevyo. Hiki kina mahitaji mengi sana. Kwanza kabisa katika kituo changu changamoto kubwa inayonitesa ni pesa ya pango, kwa sababu ofisi yangu hapa ama kituo changu hapa sio nyumba yangu. Kwa hivyo nina uhitaji mkubwa wa nyumba ya kudumu, kwa sababu kituo hiki kwanza, kwa kadri tunavyoendelea watoto wanazidi kuongezeka. Kwa hivyo hii nyumba hainitoshi, ni nyumba ya kupanga, sina kodi, sina sosi ya kueleweka. Na pambana tu kushikana mashati na wadau mbalimbali, lakini sio kila siku watakusaidia. Kwa hivyo rai yangu kwa Watanzania, kwa Mama Samia huko uliko, Mungu akutunze, akupe miaka mingi, uendelee kutuongoza na kusimamia taifa letu, na kuomba sikia sauti yangu. Nina changamoto hiyo ya makazi ya kudumu ya watoto walemavu, lakini pia na wadau mbalimbali wa Tanzania wenye uwezo, waasisi, wenye walezi. Wapo watu wenye kufanya ulezi kama kina kaka yangu Saidi Rugumi. Sichoki kukutaja kwa sababu naona upendo wako kwa watoto wenye uhitaji, ukaguse maisha yao. Hata mimi nina shida hiyo ya nyumba, kwa hivyo kama ukijaliwa kunifadhili nyumba tukapata makazi ya kudumu nitafurahi sana. Ila hata Watanzania wengine kwa changamoto hiyo ni kubwa, anaweza asifanye mtu mmoja peke yake, lakini yoyote atakayeguswa, hiyo ni changamoto kubwa sana na mojawapo ambayo inatusibu. Kwa maana kwa sasa hii nyumba ina vyumba viwili tu, cha watoto wa kiume na wa kike. Kwa hivyo havitoshi. Tunalazimika kuwalaza hapo tunapopaita ni darasa, ila ni sitting room kwa nyumba hivi hii ilivyojengwa. Hapatoshi. Kwa hivyo tunaomba sana kwa mwenye uwezo atusaidie tupate makazi ya kudumu, lakini tupate mishahara ya wafanyakazi wa Nazar Foundation. Wapo watu wanajitolea, atalipa mwezi huu, mwezi ule, mwezi ule, lakini nafikia wakati anapata changamoto kwa sababu sio kila siku mambo yake yako vizuri, anashindwa. Kwa hivyo nawaombeni wadau, msishindwe kutusaidia. Kama una uwezo tusaidie kuwa mlezi wa Nazar Foundation, uweze kutupa mishahara kwa wahudumu, kwa maana tunao wahudumu wa mama wanaosaidia kulea, kusafisha au watoto, kuwalisha, maana watoto wengi hawajiwezi. Waweze kunisaidia niweze kulisafirisha. Lakini niseme tu sina wadau wa kudumu. Wapo wananishika mkono leo, kesho siwaoni. Wapo wananishika mkono kwa uendelevu, lakini kuna wakati wanakwama. Hivyo niseme tu atakayejaliwa kuweza kutusafirishia hivyo vifaa, kuna makontena mawili kama alivyoniambia, lakini yote ya 40 feet ambayo yanagharimu $3,000. Ni sawasawa na pesa za Kitanzania milioni 8 na kitu hivi, ambayo kwa makontena mawili ni milioni 16 na kitu. Hivyo kama mtajaliwa kutusafirishia akatufikia, mule ndani kuna viatu tiba, kuna chair, kuna standing frame na vifaa kadha wa kadha. Pia kuna vitanda vya treatment, so vitaweza kuwasaidia watoto wetu kwa sababu wako na hali ngumu. Lakini pia katika changamoto zingine tuna changamoto ya kupata vitanda na magodoro ya watoto kwa ajili ya malazi 50. Umeona, kwa hivyo kwa sasa tuna watoto takriban 50, kwa hiyo wanazidi kuongezeka. So namba unaweza kuisikia leo ni hiyo, lakini kadri siku zinavyoenda wanaongezeka. Lakini pia na timu nilionayo, nina wamama wahudumu wako 7 na mpishi mmoja, nina Walimu watatu waliosomea elimu maalum kwa ajili ya kutusaidia katika huduma mbili za elimu ya awali na mazoezi ya physiotherapy. Lakini kwa yoyote aliyeguswa na atakayewiwa kuchangia, mimi napatikana katika namba yangu binafsi 0782 54 52 56, majina Zahra Ismail Hassan. Lakini kwa namba binafsi inasema ni 0782 54 52 56 kwa majina yangu binafsi. Lakini ipo namba ya kituo ambayo pia ni M-Pesa ya kituo. Mtu akiwiwa kuchangia, kwa sababu mwingine anapenda akituma basi i-reply kwa jina la kituo. Ni M-Pesa ambayo inaenda kwa namba 0748 502 138.
Rudia tena.
Narudia 0748 502 138. Jina Nazar Foundation. Karibuni sana, mkiguswa tunawakaribisha, mtushike mkono tuendelee kuwalea na kuwasapoti watoto walemavu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.